Na ni mgeni. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kwa maneno mengine, sio mtu. Hakuna vile Mungu anaweza akazungumza kitu ambacho anajua kabisa kwamba hiki kitu hakipo. Neno la Mungu huwa likitoka haliwezi kurudi bure. Kile kilichokusudiwa kupitia hilo neno alilozungumza lazima litafanyika. Sema amina. Kwa sababu yeye ni Mungu, hakuna mtu anaargue naye, hakuna rika yake, hakuna mtu ambaye tunaweza tukamlinganisha naye. Yeye ni Mungu tu. Kwa hivyo akisema neno lazima atalifanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye sio mtu wala aseme hata aseme uongo. Kuna vitabu ambavyo tumezisoma za Agano la Kale, tunaweza tukajifunza mambo mengi ambayo Mungu alizungumza na mengine aliahidi kama ahadi, mengine ni maagano alifanya. Kiuhalisia kabisa Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Sema amina. Hawezi akafanya kitu bila kuweka agano. Lazima kwanza aweke agano makusudi atimize agano lake. Kwa hivyo Mungu chochote anachokisema na kile ameahidi atakifanya. Hiyo ni guaranteed. Sema amina. Kwa nini Biblia imesema yeye sio mtu? Kwa sababu mtu anaweza akadanganya, anaweza akasema kitu asitimize. Mnaweza mkaweka agano na mtu na baadaye. Ndio maana asemaga siku zote usiwahi amini mtu. Biblia inasema usiamini hata mke wa kifuani pako. Hiyo inamaanisha kwamba wakati uko na secret yako usiwahi kuitoa ovyo ovyo. Kuna mtu anaweza akatumia ile secret kukudestroy. Hata kama ni mke wako unamwambia, lazima uipime ni ya namna gani unamwambia. Sema amina. Kwa sababu kwa binadamu na asili inakuwaga ni ya mtu mmoja, ikwaje watu wangapi? Wawili. Hasa wakati wote wanasemaga usiamini mtu sana, kwa sababu ukimwekea 100%. Wacha nikupe siri moja, vile ninavyoamini, acha tuchukue mfano wa Ben ama tuchukue huyu ama yule mwingine. Anaweza akawa leo ni mzuri kabisa, anaweza kuwa leo ni mwaminifu kabisa namna ninavyomwamini, lakini kitu moja unapaswa uweke kwenye akili yako, mwanadamu hubadilika. Sema amina. Mwanadamu fanyaje? Hubadilika. Yani vile unamtrust fulani ni hivyo alivyo kweli, hivyo ndivyo alivyo kabisa. Mtu mmoja aliniambia, mimi nimeoa katika nchi fulani, na kwa sababu hiyo nchi hairuhusi mtu foreigner kununua ardhi, ilibidi ninunue nikaandika jina la mke wangu. Sasa pastor, nilifanya hivyo kwa sababu nilijua niko safe. Nikamwambia bado huko safe. Nikamwambia aliyekuambia kwamba huwezi kununua nchi ardhi kwa nchi fulani kwa sababu ni foreigner amekudanganya. You can buy anywhere in this world. Kuna watu wako na manyumba Marekani, kuna watu wako na nyumba Uingereza, na ni hapa tu Kitui. Si ni kweli? Sema amina. Na hizo majumba ziko na majina yao. Nikamwambia, akaniambia mimi mke wangu namwamini kabisa. Nikamwambia no, no. Wewe sema uliandika, wewe sema uliamini kwa sababu ya Mungu, lakini useme uliamini huyo. Maana kesho mkikosana anaweza kavaa sura nyingine. Kitu kimoja unapaswa kujua, Mungu ndio habadiliki milele. Anasema yeye sio kigeugeu. Sema amina. Jinsi alivyokuwa ndivyo alivyo na ndivyo atakavyokuwa milele. Kwa hivyo Mungu hana sura nyingine. Sijui ulishaisikia watu wanakuambia lazima uhubiri injili ya kisasa ndio watu wakuelewe kulingana na mazingira. Mungu habadilishwi na mazingira. Mungu habadilishwi na wakati. Ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo injili ni ile tu ilikuwepo toka mwanzo, ndio iliyoko leo na ndio itakayokuwa milele, haibadiliki ng'o. Sema amina. Kwa hivyo usije ukaamini mtu 100% ukamwachia labda vitu vyako, maana amekuahidi akakwambia mimi siwezi kukugeuka. Mwanadamu anabadilika. Ndio maana hata sisi tunapoishi na watoto wetu, tunapoishi na wake zetu, lazima uwe na knowledge fulani. Useme amen.
Lazima uwe na maarifa. Ni kweli tunafunzana kwamba kila kitu lazima kiwe wazi, kila kitu lazima uweke wazi, ndio ndoa inakuwa stable. Lakini lazima na wewe pia unapima, unajielewa, unatumia wisdom. Sema amina. Ambie mwenzako alo. Sasa huyu mtu anaweza kweli amefanya hicho kitendo, lakini baadaye atakuja kulia, kwa sababu mwanadamu anaweza kuwa 100% leo ni mwaminifu, lakini akiamka asubuhi ana sura nyingine. Hata kabla hajafika saa 6 ameshabadilika. Unaweza ukabadilikiwa na mtu ambaye ulimwamini 100%. Don't pay, usiwahi kupatia mwanadamu moyo wako 100%. Mpe ikiwa mingi ni 40, lakini mimi nakwambia mpe 30, 70, mpatie Mungu. Sema amina. Siku niliponunua hiki kiwanja, I thank God, yule ambaye alinibai hiki kiwanja tulipotezana miaka 13. Roho Mtakatifu akaniambia niweke hiyo miaka yote saifikiria hicho chetu. Asubuhi niliamka nikamwambia mke wangu kuna yule mtu nimesikia sauti inaniambia nimweke kwa post na niulizie kama kuna mtu anaweza kujua mahali yuko. Nikauliza mke wangu, kuposti mtu ni makosa? Akaniambia kwa ni makosa, kwa umeandika vibaya. Andika na namba zako hapo, watu wakiona watakwambia. Nikaandika post. Wangapi walisoma post hiyo? Sema amina. Nilivyoandika tu post, mtu akanitumia namba kutoka China. Kaniambia namba ndio hiyo hapo. Nilivyopigia jamaa nikampata. Sikiza nikwambie, nitakuongelesha baadaye usikie. Na ndio nataka tumuombe sana because kuna kitu ambacho si sawa. Sema amina. Na akanitumia mpaka ile post wali screenshot, alafu akamtumia naye akanitumia kwa WhatsApp, akaniambia nimepata namba, nimefurahi mpaka yani wacha. Sema amina. Na ndio alikuwa kwa msaada kwa kanisa yetu. Kuna kitu aliniambia wakati akinipatia zile 500,000 ili ndio tukanunue hiki kiwanja. Tulienda naye town. Na ni Muislamu, sikiliza. Namwambia Waislamu wanajua kutoa kuliko wewe. Wewe mpaka uziwe mafuta na mawe ndio utatoa. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako wewe mpaka uwekewe mafuta na mawe, utabiriwe na uwekewe mpaka miguu ndio utatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Aliniambia swali moja tukiona kwenye meza. Maana ile pesa nilikataa kuichukua, nikamwambia hapana, siwezi kuiweka kwa banki. Na wakati huo mimi nilikuwa bado mshamba mshamba wa mambo ya banki. Nikamwambia wewe ukaniwekee mwenyewe. Akaniambia utaweka wapi? Uko na akaunti ya mzee? Nikamwambia hapana, nikapiga simu. Ule mzee akanipatia akaunti. Na huyo mzee mwanzoni aliniambia hii kiwanja mna uwezo wa kununua, maana tulikuwa tu wachache sana. Sijui kama tulikuwa tumefika 30, sijui, I thought, I don't know. Tulikuwa dogo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hii kiwanja tulinunua kwa imani. Sasa akaniuliza swali, unamwamini huyo mtu? Maana mnaikaje bila kuandikia? Nikamwambia siamini huyo mtu, ninaamini Mungu. Kama mtu anaweza kwenda kwa mchawi ili mtu amlipe deni lake, Mungu wangu ni zaidi. Kwa hivyo hata kama itakuwaje, Mungu ataconfuse tu, hawezi akafikiria jambo baya. Kwa hivyo twende uweke kwa ajili ya mtu. Kwa hivyo sikumwamini yule, niliamini Mungu. Sema amina. Nakumbuka tukienda na huyu mzee mpaka City Council, wakati ambapo tunaenda kuongea na wakili aende abadilishe majina ya hiki kiwanja. Kuna neno moja ule mtu aliongea akasema ni pesa ngapi mnalipanaje? Tukamwambia wakili. Akasema nikasema nimeshamwekea. Akasema uliaminije huyu baba? Yule baba akasema huku kwetu kuna kitu tunakulaga huko Ukambani, huwezi kunyang'anya mtu mali yake. Wakamba mko hapa mnajua hiyo story. Wale ambao wanajua ni waniwekee mkono juu aseme hiyo tunaijuaga. Ni huko kwenu ndio mnakunywa hiyo kitu. Yaani wakikula hawezi kudhulumu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba Mungu anaposema jambo hakuna mtu ataweka shahidi wake. Eti ndio mkue shahidi aje atimize ile jambo. Mungu ni Mungu. Sema amina. Akisema jambo lazima atalitimiza. Kupande kushuke, kuwe na jua, kuwe na mvua, Mungu lazima atatimiza. Haijalishi itapita miaka mingapi. Aliahidi Ibrahim akamwambia, nchi yako watoto wako wataenda katika nchi ya utumwa, na baada ya miaka 400 vizazi vinne nitarudi kuja kuchukua. Vizazi vilipita mpaka Waisraeli wakajisahau, walipokuta matango manyama wanakula vizuri wakajisahau, Mungu akadelay. Kwa hivyo kudelay kwa Mungu haimaanishi kwamba hakuweza kutimiza mpango wake vile aliwaambia. Tatizo ni Waisraeli walijisahau. Sema amina. Na kwa sababu walijisahau ndio maana wakaomba sana. Wakati shida zilikuja wakaomba, ndio walianza kunena na lugha mpaka Mungu akasikia. Akamfuata Musa akamwambia, nimesikia kilio cha hawa watu. Yaani wewe unaweza ukapewa mali na Mungu sahihi na ukasahau Mungu. Mungu anaweza kukuahidi nitakupa mali, nitakupa nyumba, na baadaye kuna mali nitakupandisha zaidi. Lakini anapokupa unajikuta unasahau.
Sasa vitu vinaanza kwenda wrong kwenye maisha yako, unaanza kumlaumu Mungu. Mungu sio kulaumiwa, laumu nafsi yako, maana Mungu alishasema atafanya pati yake. Ndio maana utakuta katika maagano yote Mungu anaweka, hawekagi without condition. Everything anachokifanya lazima aweke condition. Anasemaga mimi mwanangu nitafanya hiki kitu kwako. Bwana asifiwe. Na baada ya miaka fulani nitakuja kwako na nitafanya kitu fulani, lakini make sure unafanya A, B, C na D. Ukifanya nitatimiza. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri kama ananielewa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu huwa habadiliki. Kinachotesa Wakristo si Mungu, kinachotesa Wakristo ni wao wenyewe. Wakati mwingine hata hufai kumlaumu shetani, kwa sababu Mungu alisema akifanya jambo, alikwambia fanya kitu fulani na mimi nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona Wakristo wengi wamekuwa maskini mpaka wanaenda wananunua, wanatoa mbegu wabarikiwe. Na wakati Mungu hajasema upande mbegu, amesema unapotoa fedha yako itoe kama Habili ambaye alitoa akavali Mungu wake, akaonyesha vile anamheshimu Mungu. Sema amina. Mwambie mwenzako alo. Ndio maana tulitolewa katika law, maana law ilimlazimisha mtu kufanya jambo pasipo ridhaa yake. Yaani wewe unaweza lazimishwa kuja kwenye ibada maana sheria imewekwa. Usipopatikana kwenye ibada kutafanyika A, B, C na D. Kwa hivyo kinachokuleta kwenye ibada ni ile sheria imewekwa. Yesu alipokuja akasema no, maana alichokiona Mungu, Waisraeli walikuwa wanatembea katika mwili lakini katika roho hawapo. Kwa hivyo hata akiwa hapa mnasoma ile Torati mnamaliza, yuko hapo kwa sababu ya sheria, lakini moyo wake haupo. Anachokitaka sasa Yesu si mwili wako, anataka spiriti yako, kwamba ni wewe mwenyewe ufanye maamuzi kwamba unampenda kweli Mungu, unamheshimu kweli Mungu. Haukuja hapa kwa sababu kuna sheria, haukuja kwa Yesu, hutoi kwa sababu ya sheria, hauabudu kwa sababu ya sheria, but you love God from your heart. Useme amen. Bwana asifiwe. Unajua ukiangalia kuna watu leo wanasemaga wao wanatii Sabato. Wewe unatii Sabato kutoka jana asubuhi mpaka jioni, lakini una mpango wa kando. Unajua kuna vitu vingine watu wanapaswa kuangalia. Mungu hakuja aliweka sheria kwa Israeli katika mwili, lakini ile sheria ilikuwa inazungumzia mambo ya kiroho, kwa sababu katika roho kuna sheria inaitwa sheria ya roho wa uzima, sheria ya uhuru. Ile ilikuwa ni sheria ya lazima ambayo wakati Musa alipewa sheria watu 3,000 walikufa, lakini wakati Roho Mtakatifu aliposhuka ndani yetu watu 3,000 waliokoka. Kwa hivyo sheria ya Musa ni sheria ya mauti, lakini sheria ya roho wa uzima ni sheria ya uzima. Sema amina. Mwambie mwenzako unaelewa. Angalia alipopewa Musa sheria ya mwili watu 3,000 walipokufa. Tulipopewa sheria ya Roho, yani Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wetu. Akiwa ndani yako haufuati sheria, yeye ndiye anakuongoza ni nini ufanye. Maana Abraham alimwabudu Mungu without law. Wakina Noa walimwabudu Mungu without law. Hapo ndipo Yesu alipokuja kuturudisha. Waisraeli walikuwa ni vichwa ngumu, ndio maana Mungu aliwagandamiza na sheria. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu anachokifanya. Unajua kuna watu wanaliaga sijui mimi ni maskini si, lakini wakiambiwa sasa hivi tuma pesa, tuma mbegu, tuma pesa fulani, Mungu anaenda kukuinua. Watatuma yote, na kwa kanisa yake kuna mahitaji mengi na hajai kutoa. Hubarikiwi ng'o. Kwa sababu wewe unafikiria muujiza wa Mungu unauzwa. Hakuna siku muujiza unauzwa. Mungu atakubariki kutoka ndani ya moyo wako vile ulivyo. Si useme amen. Hebu sema amen ya Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuna Wakristo wengi wamewekewa sheria, ndio maana wakihubiriwa usipotoa fungu la kumi mlaniwa, you are robbery, hautaenda mbinguni. Hayo ni mahubiri ya Old Testament, ni mahubiri ya kifo. Wakristo waliookoka hawapaswi kutishwa na laana, hawapaswi kutishwa na sheria. Maana Abraham alitoa 10% without law na Mungu akambariki. Sema amina. Habili alitoa sadaka zake, akatoa zile ng'ombe nononono without law, Mungu akambariki. Kilichosababisha Kaini akapata shida, sadaka yake haikukubalika, ni kwa sababu alimdharau Mungu. Unapokwenda kwa mtu mwenye heshima, lazima uonyeshe heshima yake. Si useme amen. Ukitaka kusoma maandiko haya, kasoma kitabu cha Malaki chapter 1 verse 6, yatakuonyesha. Mungu anasema ninyi hamniheshimu na nidharau, na mnasema na nidharau kwa sababu gani? Anasema mnapoleta sadaka aliye kiwete, si huko ni kunidharau? Sema amina. Na hao walikuwa wamewekewa law. Sisi sasa ni tuko free. Mwambie mwenzako I am free.
Sema I am free in Jesus name. Kwa hivyo kile kinachofanya ahadi za Mungu hazitimii kwenye maisha yetu ama maagano yanavunjika ni sisi wenyewe. Mungu alishasema, akisema jambo atalifanya. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya pili. Nani? Samueli wa Kwanza sura ya pili. Samueli wa Kwanza sura ya pili, sura ya pili mstari wa 30. Ngoja nikuonyeshe kitu. Haleluya. Sema amina. Unajua pendwa, wacha niwaambie kitu. Ili somo ni kubwa, tuwezi leo. Ukielewa kanuni za Mungu unaishi bila magonjwa, haufi bila wakati wako. Hakuna divorce kwa Mkristo, hakuna laana kwa Mkristo, hakuna madhabahu za kwenu kwa Mkristo. Mkristo wa kweli, madhabahu iliyojengwa ndani yake ni Yesu. Yesu akiwa ndani yako, Paulo anasema si mimi naishi, ni Kristo. Na sasa Yesu anazaishaji ndani yake the same time na madhabahu za kwenu. The same time Yesu yuko ndani yako, laana za kwenu zinakufuata. Kuna mahali uko wrongly. Sasa unakwambia tuma 10,000 laana yako ivunjwe. Sasa Yesu alifanya kazi gani pale msalabani? Alifanyika sadaka tupone bure, tufunguliwe bure, tubarikiwe for free. Sema amina. Alifanyika laana tubarikiwe, alipigwa tupone. Sema amina. Sadaka yake ni mateso aliyobeba. Mungu alimtoa Yesu kama sadaka, afanyike sadaka. Unajua hakuna agano lisilokuwa na damu. Ndio maana Waisraeli walikuwa wanatumia damu ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na njiwa. But this time damu ya Yesu ndio imepita sadaka zote. Kwa hivyo huwezi kujisifia kupona kwa pesa yako, huwezi kujisifia kubarikiwa kwa pesa yako. No, tunabarikiwa kwa sababu tuna Kristo ndani yetu. Si useme amen. Umenipata? Lakini soma pastor usikie.
Soma Samueli wa Kwanza sura ya pili mstari wa 30.
Aha.
Kwa sababu hiyo
Anasema kwa sababu hiyo
Bwana Mungu wa Israeli asema ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakuwa mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami.
Kwa hivyo ni ahadi Mungu alikuwa ameahidi Samueli. Sema amina. Ni Eli ama ni Samueli? Ni Eli. I think ni Eli. Si ndio eh? Bwana Yesu apewe sifa. Sema amina. Alikuwa ameahidi kwamba uzao wake utakwenda mbele zako, yaani wao ndio wangekuwa makuhani milele. Lakini anasema jambo hili likae mbali nami. Ni sana mimi mchungaji nikae hapa kuona watu wanafanya uzinzi, wanafanya mambo machafu, na ninaangalia, na kwa sababu nataka pesa zao siwaambii. Hata kama kuna kitu Mungu ambapo ameahidi kwa wachungaji hakitaweza kufanikiwa kwangu, maono yangu yanaweza kuharibika through hiyo. Sema amina. Maana Mungu anapomwita mtu kuna yale maono tumefundishwa asubuhi na Pastor Ben, na akazungumza akasema kwamba maono, mtu mwenye maono huwa hafi, lazima akamilike hata ifanyike nini. Lakini wacha nikwambie, inaweza ikafanyika maono yasitimie, kwa sababu shetani si ndugu yako. Wakati ambapo utakiuka taratibu, utakiuka kanuni, utakiuka principle, unaweza kukosa kutimiza maono yako. Sema amina. Kwa hivyo ukikosa kutimiza maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Kwa hivyo Mungu anamwambia Eli ya kwamba nilikuwa nimeagree kwamba kizazi chako, familia yako watakwenda mbele zangu daima, wao ndio watakuwa makuhani pale, lakini jambo hili kae mbali na mimi. Kwa sababu gani? Wameenda kinyume. Hawa ndio walikuwa wanafanya uzinzi paka kwenye madhabahu. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapofanya uzinzi ukiwa umeketi hapo, Mungu hana shida, you destroy, una destroy your life, unaharibu biashara yako, unaharibu kazi yako, unaharibu maisha yako. Unakaa hapo miaka 35 40 hauolewi, unakaa hapo mambo yanakwenda vibaya, ndoa inaharibika. Mungu hana tatizo, tatizo ni wewe. Ahadi yake ni lazima itimie. Hakuna divorce kwa Mkristo, na si kwa nguvu zetu, ni kwa sababu ya yeye aliyeahidi. Suseme amen. Alisema kwako hakutakuwa na aliye tasa wala mharibu mimba. Atabariki maji yako na chakula chako, atakufa, atasababisha. Sema amina. Asema ataondoa ugonjwa katikati yako. Kwanza hiyo alikuwa anaambia Waisraeli before Kristo.
Maana kwa sasa tuna Kristo ambaye amekufa badala ya, yani sisi tufanikiwe, tupone, tuinuliwe. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo agano huwa linavunjika wakati ambapo mtu amekiuka. Mkristo, ukiona Mkristo ana divorce, hata kama hatendi dhambi, yawezekana dhambi yake kubwa ni kutokuwa na nini? Na faith. Mwambie mwenzako imani. Maana imani, Biblia inasema jambo lolote unalolitenda pasipo imani ni dhambi. Kwa hivyo Mkristo anaishi kwa imani, ile nguvu ya imani ulionayo. Mimi wakati mmoja mwingi napenda kumposti sweet wangu hapa kwenye Facebook sana. Napenda kumposti na kuangalia. Mtu mwingine akaniambia, "Pastor, vile unavyosema hivyo ni sawa, lakini ujue bado miaka inakuja." Nikamwambia, kwa upumbavu wako, mimi siishi kwa akili kama wewe. Ninaye yule ambaye namwamini kwamba mimi ni mwanadamu tu, siwezi kwa nguvu zangu, lakini kwa ajili yake aliahidi, ni ahadi yangu niishi maisha yangu yote na furaha na mke wangu bila kukosana. Siseme amen. That's why nimekaa miaka 24 kwenye ndoa na miaka 15 bila mtoto, lakini miaka mingine 9 sasa tuko na watoto watatu. Suseme amen. Maana nilikamata ahadi ya kwamba hakuna mharibu mimba, hakuna atakaye kwa tasa. Sema amina. Nitabariki maji yako. Unaingia kwa mfereji, maji inatembea, watu wanachemsha, wewe unaingia unakunywa. Ni ahadi yake, maji yako yabarikiwe. Ndio maana hata kilicho ukiona Mkristo anatembea akipewa kitu anaanza kuona ni kama kimerogwa. Umeshaikuona mtu unampelekea kitu mpaka anaenda kupiga magoti kwa jina la Yesu, kama kuna shetani kwa hapo ndani, kanso kama alikuwa anakusudia lipa. Hiyo ni maombi ya uoga. Mkristo aliyejiamini akishika tu kitu namna hii, hata kama kina sumu inatoweka. Si ni ahadi? Mwambie mwenzako, si ni ahadi? Sema amina. Yaani chochote utakachogusa na mkono wako kimebarikiwa. Mimi si pretenders. Utakanikuta kwa hoteli lazima chakula kikiweka mezani nianze kufunga macho mbele. Baba katika jina la Yesu. Kama wale unakuta mimi huwezi nipata. Mimi naweza kuona chakula kimeingia nikaanza kumkula. Pastor, mbona uombi? Wewe omba, wewe uko kiwango cha chini. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Before nimeamka nimeshamshukuru Mungu kwa kila kitu. Sema amina. Nimeshamwambia Mungu vyakula vyangu vyote leo vimebarikiwa. Maji yangu yote nitakayokunywa imefanyaje? Imebarikiwa. Vyombo vya usafiri ninavyokanyaga vimebarikiwa. Ardhi ninayokanyaga nitaitawala. Sema amina. Na chochote ninacho confess lazima kitapasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alitaka Wakristo wakae kama miungu, lakini bado wamekaa katika hali ya kibinadamu. Hapo ndio tatizo. Yesu akasema kwenye kitabu cha John chapter 10 verse 34, akasema wale waliojiliwa na neno la Mungu, hao ndio Mungu aliwaita miungu, na maandiko haiwezi kutanguka. Wewe ni miungu, nyinyi ni miungu, lakini bado mnakaa wanadamu. Ndio maana shetani anawaonea. Unafaa kujua ya kwamba wewe umeshenchiwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kuitwa mtoto wa Mungu. Wewe si wa kawaida. Mwambie jirani yako, msukume, mwambie wewe si wa kawaida. Kuna watu wengine wanalala, sijui walikuwa wananiombea kesha, mimi sijui. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Walawi. Walawi, mambo ya Walawi 26 anzia mstari wa pili. Hapo tutasoma sana. Mungu anapoahidi jambo lazima atimize. Hawezi kwenye. Ndio maana hata Hezekia alipotumiwa kifo na Mungu, na ni nabii amekuja amemwambia Mungu ameniambia utengeneze mambo ya nyumba yako utakufa. Alipiga hesabu, how comes Mungu anasema nikimtumikia nitakufa nikiwa mzee, alafu anataka nikufe nikiwa kijana? Nani? Hata kumshughulika na nabii amwombe. Alimwambia wewe maliza kuongea uende. Alipoenda yeye akageukia ukuta akamwambia Mungu unatumaje nikufe? Na unajua mimi si kwenda kinyume chako. Si umejua nimefuata njia zako zote. Ni wapi nilikosea unataka nikufe? Mungu akaangalia kwenye faili, akaona anachodai ni kweli. Akaambia Isaya, ile njia ulirudi nayo, rudi tena mwambie jamaa miaka imeongezwa. Usikufe kizembe. Sio tu kwa sababu nimelazwa hospitali nasema nitakufa, sijui mkirudi kama mtanipata. Mimi nikiwa nimelazwa na halazwi mtu hapa. Siseme amen. Mtaniona hivi hivi. Mtu anayengoja nikufe akajinyonge, mimi ndio nitamzika. Sema amina. Hafi mtu wapi? Hapa. Hebu sema hafi mtu hapa. Sema I declare from today, hafi mtu hapa kwa jina. Hata ukitaka create miaka unataka kuishi. Sasa alisema chochote unachoamini kitafanyika, hajaika limit.
Ile kitu mjui, nyinyi hamjui kuchallenge maandiko. Hajaweka limit, amesema lolote utakalo funga litafungwa wapi? Chochote utakachoamini kitakuwa cha. Kwa hivyo mimi sikufi. Hata Mungu akitumana atapata shida, hakufi mtu hapa. Nimekataa. Wacha ile kusemaga, unajua Mungu, kila mtu ana siku yake. Ndio siku yako wewe kufa, shauri yako. Sema amina. Nimeshukuru Mungu, Pastor Ben ametuwekea vizuri asubuhi, akasema kuna mtu anasema, alikuwa anasemaje? Mungu akikuja tu nitakufa tu. Hawa ndio wale mtu akikufaga anasemaga tulikupenda, Mungu akakupenda. Au kama si Mungu akupende ukufe. Anakupendaje ufe? Mungu akikupenda na anaona una faida katika ufalme wake, anasema hiki ni chombo, hakitakufa, kitatumika. Sema hafi mtu hapa. Daudi aliona kifo kinamjia akasema, we nani akufe? Sitakufa we kifo, rudi kwa njia uliyotoka, mimi nitaishi ni utangaze ukuu wa Bwana. Si useme amen? Ala, kuna saa ingine unaona kifo nakiambia ala, we kufa tu kizembezembe hapa. Mani waite yule pasta wangu awaite ng'ombe, unamjua? Bwana Yesu asifiwe. Sema, sema. Maana kama Wakristo hawasikii inabidi wapigwe makofi na watukanwe ndio wapate akili. Ule jamaa ile remote anapeleka nayo watu ndio wanapataga akili. Wewe hujui tu. Ndio maana hawatoki. Wanatukana lakini wako tu hapo. Wewe unaweza ukamlaumu mbona anaongea hivyo, lakini huwezi jua. Mungu anajua gia ya kutumia hawa watu wapone. Sema amina. Do you understand me? Soma hapo.
Tasoma kitabu cha Leviticus sura ya pili, sura ya 26 mstari wa pili. Zishikeni sabato zangu.
Zishikeni mstari wa pili,
Na kupastai patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. Kama mkienda katika amri zangu,
Hapo ndio nilikuwa nataka. Ni mstari wa ngapi?
Kama mkienda katika amri zangu
Kama mkienda katika amri zangu
na kuyashika maagizo yangu
na kuyashika, yani hata hakuna haja tusome maandiko mengine, nitasoma tu limoja tuombe. Hiyo maandiko hapo itakusaidia kujua mambo mengi. Hebu soma tusikie.
Na mkiyafanya,
Mkiyashika maagizo yangu na kuyafanya,
ndipo nitazinyesha mvua zenu
asema ndipo atazinyesha mvua zenu
kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake,
kwa nyakati zake, asema nchi itazaa maongeo yake,
na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu. Na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenyu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Nami nitawapa amani katika nchi. Tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapatikana upanga katika nchi yenu.
Yaani anaambia Waisraeli hata mchawi akiinuka, hata Freemason, hata wanyama ni wachawi. Mchawi ni mnyama mbaya. Shetani ni mnyama anatumia watu kudestroy maisha yako. Lakini Mungu anaambia Waisraeli, hebu rudi hapo.
Tasoma mstari wa 6. Nitawapa amani katika nchi,
Atawapa amani katika nchi.
tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga kati ya nchi yenu.
Endelea tu.
Mstari wa 7. Nanyi mtawafukuza adui zenu.
Mtawafukuza, maana yake anawapa nguvu, kwa sababu hamwezi fukuza adui kama hamna nguvu. Na Mungu ategemee silaha ulionayo. Ukishamkujua Mungu anakupa power. Sema amina. Yaani hata mtu akipigana na wewe ni kama Goliath alivyotumia kama weka moja. Lakini nani anaitwa nani? Daudi. Lakini Goliath alikuja na fumo na mkuki. Lakini jamaa akatumia kamawe kwa sababu ako na powers. Jamaa mpana anamwambia wewe umenikujia kwa kajiwe, kwani umenionaje? Akamwambia unafikiri Mungu wetu anapigana kwa mapanga? Mimi nimekuja kwa jina. Hebu sema kwa jina. Sema amina. Unamjia kwa nini?
Kwa jina. Kwa hivyo Waisraeli walichokuwa napewa ahadi ambazo Mungu alikuwa anawapa, alikuwa anawatia nguvu ndani yao. Maana hakuna siku Mungu atakuja wamuone mbele yao, lakini kwa sababu anawapa nguvu watashinda maadui zao. Haleluya! Anawapa nguvu, biashara unazofanya zitapiki. Yaani ukifungua kitu mahali, hoteli, umefungua biashara ya kuuza sijui mandondo, sijui umefungua biashara ya kuuza vitenge, umefungua biashara ya kuuza sijui vispea, chochote unachokifanya kina succeed because una nguvu ya kimungu ndani yako. Sema amina. Maana Mungu anapokuambia nitakupatia mali, hakuji kukupatia na mkono, ni nguvu aliyeweka ndani yako inakuletea mali. Aha.
Nao wataanguka mbele zenu kwa upanga.
Nasema nao wataanguka mbele zao kwa upanga.
Mstari wa 8.
Hayo ni maneno Mungu anaongea na Waisraeli, anaagana nao. Endelea. Tunasoma mbali sana.
Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100.
Sikilize, watu watano peke yao watafukuza watu 100. Ndio maana Mungu alimwambia Gideon siku moja. Gideon alikuwa na jeshi la watu 20,000. Na Gideon alikuwa anaangalia ile jeshi akasema vita nitapiga mbaya sana. Mungu akamwambia ngoja nikwambie, wewe unijui. Enda mbele kwenye maji pale, alafu waambie wanajeshi wako wakunywe maji. Yule atakunywa kilamba, weka kando. Na yule atakunywa watu akiangalia kwa maji, weka kando. Wale ambao walikunywa kilamba wakiangalia macho yao bado yakiangalia mbele walikuwa 300. Wale waliobaki ni 19,700. Akamwambia hao usiende nao, hao 300. Unajua jamaa alikuwa hamjui Mungu, angemwambia wewe unataka nikakufe, lakini alijua ana powers ya Mungu ndani yake, maana ana agano na Mungu. Mtu yote mwenye agano na Mungu usicheze na yeye. Hata uende kwa wachawi hauwezi mpiga. Hata uwe Freemason you can, huwezi. Sema amina. Maana ni mtoto wa agano. Wewe ni mtoto wa agano na Kristo Yesu aliyeshinda kifo na mauti, yuko ndani yako, yuko hai leo. Sema amina. Soma tusikie.
Nao watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000.
Tuwatumia watu elfu ngapi?
10,000.
Sasa wewe ni Mkristo unakaa tu kwa kazi yako, simu. Pastor, Bwana asifiwe. Ehe, amen. Unaendeleaje mwanangu? Naendelea vizuri. Kwenye kazi yangu ninaona kama kuna mchawi yako hapa ameniendea. Hivi una akili? Biblia inasema kwamba hatukupewa roho ya hofu bali roho ya ujasiri. That's why ukiona nabii yoyote anakutabiria na kuambia kwani kuna mtu aliyekufa. Kuna mwanamke mmoja alikuwa hapa kanisani alitusumbua sana. Huyo anaitwa Lilian. Nikiona mtu yoyote anahusika naye, huyo au wengine wachane nao. Hao wengine wapendeni, ni watoto wangu bado. Sema amina. Alivuruga sana watu hapa. Akatengeneza mali pa kuwatabiria tabiria, akaama kwenda nao huko wengi. Nikikupata wewe nitakwambia kwa hii kanisa usikanyage. Sema amina. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wanauziwa chumvi, wanauziwa mawe na vifagio. Mtu anakutabiria mpaka na nguruma. Na unakaa hapo na pastor wako yuko very smart. Mwambie mwenzako kama hujui pastor wako ni smart, muangalie vizuri. Mungu ni smart. Hata alipokuwa dunia akifanya dunia, alikuwa amerelax tu juu ya maji. Anasema dunia iwepo. Hakufanya hizi vituko. Unakilia mikono tunakuja kusumbuka hapa. We! Mwambie mwenzako we. Sema amina. Mwambie mwenzako alo. Nisikie kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Wana manipulate watu. Na mimi nakwambia mtu hata kama unaona ako na kibali kwangu aje akakupeleka njia nyingine mbaya na mimi sijaruhusu, usikubali. Umenipata eh? Yaani mtu yote hata kama unamuona anatembea na pasta wako, hata kama yuko, lakini akakwambia kitu ambacho unaona hiki pasta hajatoka, pasta haelewi, kaa kando. Shetani anaingia kanisani na anaabudu kwa chachi. Kuna mwingine alikuja hapa akajifanya yeye ni apostle na akaanza kutengeneza watu huko, akaanza kuchukua watu washirika, akaanza kuambia na waombea huko kwenye nyumba yake huko. Sasa kumbe apostle anataka kufungua kanisa ndani ya kanisa. Lakini kwa sababu mimi nimeitwa na Mungu, I don't care. Go ahead. Hautachukua hata mmoja. Utaenda naye na atakushinda. Maana kilicho ndani yake hakiwezi kubadilika. Useme amen. Ndio maana mhubiri yoyote anayehubiri ukweli ako na confidence. Hata utoke ukatembee, utasikia ile ukweli ikikwambia hapo nilikuwa. Hata kama watu si wengi, kuna ukweli. Useme amen. Hata Mahali wakuzie vitambaa na mawe utembee navyo, utasikia hii si ya kwangu. Unajua, nikupe siri moja hujaijua. Mwewe akilalia kuku ikilalia mayai ya mwewe italalia vizuri na itaangua vizuri, lakini ile mwewe wakati inatembea na wakati itanguliwe ianze kutembea na kuku, itaanza kuangalia, mbona mama tufanane? Ikiona mwewe kule juu inasema mbona ile mwewe mbona ile inafanana, na itaanza kufanya practice. Ikifanya practice zitaondoka zote, zitaacha mama hana mtoto, maana hiyo sehemu si ya kwake. Kwa hivyo hata uende wapi, sauti ile iko ndani yako, utasikia hapa si kwangu. Atakakudanganya kwambia achana huyo pastor ni fake sijui nini, mwisho atakukosa, maana mbegu yako si ya kwake. Si useme amen. Ndio maana mtoto wangu yote hata akitoka kienda mahali popote nasema mpendeni, mpendeni mtoto wangu yote, hata kama muoni hapa, muone mahali pengine, msiulize ulize maswali, mbona tumuone, msalimie kwa raha, sema amina, atakuja. Mwambie mwenzako alo. Hebu endelea pastor, tusikie.
Na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga.
Asema adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga.
Nami nitawaelekezea uso wenu wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuongezeka.
Endelea pastor.
Nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi, tena hayo ya zamani mtakayotoa ili muyaweke yaliyo mapya. Nami nitaiweka masikani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu.
Endelea pastor.
Mimi ndimi Bwana.
Umefika mstari wa ngapi?
13.
Mstari wa 13.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri.
Acha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si useme amen. Hebu endelea, hebu endelea tena.
Niliyowaleta mtoke katika nchi ya Misri ili msiwe watumwa wao, nami nimeifunja miti ya kongwa lenu, nikawaendesha mwende sawasawa. 14. Lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo ya hayo yote.
Anasema Lakini msipo, ametoa baraka zake na akaonyesha namna ambavyo atawafanyia ikiwa tatii kile ambacho anawaambia. Sema amina. Akawaambia mvua itanyesha kwa wakati wake, kwa majira yake, maadui zako watakuwa hapo, lakini mtawapiga. Mtu mmoja atapiga watu 1000. Sema amina. Bwana asifiwe. Watumia watapiga watu elfu ngapi? 10,000. Yaani wakusanyike devil worship kwa nyumba yako, sijui jirani yako, wewe hata ukienda kuosha maji kwenye sinki. Hivi umewahi kugundua ukiwa na Mungu ndani yako na uende tusi, kwa, kama kwa nyumba yako kuna mchawi, nataka nikusaidie hiki kitu usikie. Kama una Yesu ndani yako 100% ako ndani hapo, na kuna mchawi anaosha kibakuli pale, na wewe uende uoshe, anatabikaga. Kwa sababu hizi vitu vinajuana, kile kilicho ndani yake kinaleta matatizo hapa mahali huko si sahihi. Ndio maana nasemaga when you say you are born again without power, nothing, hauna chochote. Kwa sababu wokovu lazima uwe na nguvu. Wokovu ni power. Ndio maana Yesu akasema, Biblia inasema kwamba akawapa uwezo. Uwezo ni kitu gani? Ni power ya Mungu inayokuchange. Unaitwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Mtoto wa ng'ombe ni nani? Wa mbuzi, wa nyoka na wa Mungu. Sema amina. Kwa hivyo anakuchange, anakutoa DNA ya kidunia, anakuvalisha DNA ya Jehova. Sema amina. Kwa hivyo shetani akiona DNA ya Mungu asogelei, lakini akiona DNA ya mwanadamu aliyelaaniwa anasogea, kwa sababu mwanadamu akiwa kamili na hana Mungu amelaaniwa already. Kwa sababu tangu wakati wa Adam tumelaaniwa.
Kila mtu alizaliwa kwenye laana, ndio maana Yesu aligharamika ndio tutoke kwenye laana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anaambia msipotaka kusikiliza. Hebu tuendelee. Mama Alex, ukienda huko kwenu usiogope mchawi, piga ngumi ya roho. Kiona kaa, sema amina. Unaona hata mapasta wengine siku hizi wanaamua kuionyesha tu live live. Kama ni kapepo anapiga kelele anafanya nako tu hapo kinaanguka kule. Hiyo ni kukufundisha kujua hata mahali ulipo unaweza tuma ngumi mbali. Sema amina. Sisemi wale fojari wako wa really kabisa. Kabisa natuma ngumi hivi pepo ikiwa pale inapigwa. Wangapi walishaiona kitu kama hicho? Ama akifanya teke tu hivi mtu anaenda chini. Hujaiona? Unajua Mungu anajaribu kutufundisha kupitia watu. Nyinyi mnawaita feki kila mtu, si kila mtu ni feki. Wengine Mungu anataka kuwatumia ndio mjue kwamba ndani yako kuna uwezo ambao si wa kawaida. Sema amina. Mtoto wa Mungu lazima uwe na nguvu. Hasa kinachokunyima nguvu ya kufanikisha, kinachosababisha biashara yako inapata shida, wewe hauendi mbali. Kwa sababu Mungu ameshasema ukifuata kanuni nitakupatia. Ukitoa pesa yako mzuri kwa kazi ya Mungu, Mungu atakubariki. Lakini ukikosa kutoa, atakuonyesha naye ni Mungu. Sema amina. Ukimwabudu Mungu katika roho na katika kweli, atajidhihirisha kwako kama Mungu. Sema amina. Ukitii njia zake zote, atajidhihirisha kwako kama Mungu. Shida wa Wakristo wengi wanaweza wakatizi vitu vingine wakifika mahali pa kutoa. Ndio maana mimi sipendi kuhubiri kutoa toa sana, sitakaji. Wewe nitakuhubiria tu siku moja ikae sana nikuje nikukumbushe tena. Wewe mwenyewe ujue. Ndio maana hata kanisani mimi nikataa mambo ya bahasha kuandika majina. Maana sitaki nikujue. Wewe jijue na Mungu wako. Sema amina. Ndio nisafu watu wote bila upendeleo. Maana ukianza kutoa 20,000, utoe 100,000, kila saa nitakuwa napigia Beni simu. Beni, Bwana asifiwe. Nilisikia tu nikupigie simu nikutietie moyo, najua nilikuwa nimeota ndoto yako usiku. Kumbe ni ile 100,000 nakaa kwa fungu la 10. Lakini yule maskini pale siwezi kumpigia simu. Ishindwe kwa jina la Yesu. Mungu anaponyesha mvua yake achagui mganga wala aliyeokoka. Ananyeshea wote. Ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hivyo nitakachokifanya mimi, wewe jipeane kwa Mungu wako kulingana na vile unavyojua na Mungu wako. Kile unachojua ni haki kufanya, fanya. Na ujiaminishe kwa Mungu, usijiaminishe kwa nani? Kwa mchungaji wako, maana mchungaji hana mbingu wala hana pesa za kukumwagia, ni Mungu alionazo. Sema amina. Wakati Habili alienda kutoa ng'ombe zake, akatoa ile ng'ombe kubwa kubwa, alikuwa anafungua, ni kama namuonaga Habili vile anafanya, anafungua boma hivi, ng'ombe ikitoka anaangalia ile inafanya, ana huyu ni kwa Mungu naenda. Hiyo imekonda, wewe kwenda huko. Ah, wewe umeona? Ah, wewe umekonda, pita. Ah, pita. Ah, wewe una ka kilema, ah, toka, wewe si mzima wewe. Ile alafu Kaini akaenda akatafuta ile mahindi imepekechwa pekechwa. Akatafuta ile maragi ya mwisho mwisho. Sema amina. Na ujue aliyeanza kutoa ni nani? Ni Kaini. Habili alifuata. Lakini Habili akajua Mungu ni wa kuheshimika. Sema amina. Kwani nikuulize swali, kuna mtu aliambia Kaini, kuna nabii alimwambia Kaini ndugu yake sadaka yake imekubaliwa? Ni kitu gani kilifanya ajue ndugu yake imekubaliwa? Simunijibu wa Kristo. Umeongea vizuri. Matokeo. Mwambie mwenzako matokeo. Mwambie jirani yako chochote unachokifanya iwe ni kwa haki ama si haki, kina matokeo. Najua umeelewa. Hakuna haja utoe pesa useme hii ni 10% na unajua si 10%. Acha, toa kawaida. Hakuna mtu atakuuliza. Sema amina. Lakini ukiamua kama Abraham ambaye si roho ilimuongoza na ukasema Mungu nitapeana na nizidi hapo. By the way, acha tuachane na mambo ya sadaka. Twende kwenye maandiko. Sifundishi sadaka na kufundisha tu kusuku Mungu havunji agano lake. Yaani Mungu hasemi uongo. Anachokifanya fanya, alafu yeye atafanya. Ukimwabudu katika mwili na roho na kweli. Wengine wanakuwa hapo wanainua mikono, anakumbuka madeni. Ndio maana mko hapa na simu ziko on. Tukihubiri wewe unakagua tu message. Hivi umeshawahi kugundua kuna watu wengine unaweza kukuta wanahubiri kanisani na anaangalia picha. Na ako church. Alafu ananiambia anaabudu Mungu katika roho. Kwanza ukweli hana. Unapaswa kujielewa na unapaswa kujiuliza hili swali siku zote zenye maisha, kwa maisha yako. Kwa nini Yesu alisema watakaye mwabudu katika roho? Asingeachia tu hapo. Lakini akasema na katika kweli. Sasa unafaa ujiulize hiyo kweli ni nini? Maana ina meaning kubwa sana. Katika, yani usifanye kitu chochote ambacho ni wrong. Ukija hapa kuabudu, chochote unachokifanya kwenye ibada kiwe kimebeba ukweli. Sema amina. Kwenye ndoa yako uwe mkweli, kwenye biashara yako uwe mkweli. Sema sister zetu hapa wengine wanaenda wana Wekea moto ndio huku kukaa hivi, anakuambia mimi sijazaaga. Ndio ukioa unaona mtoto anakuja huko. Ukimuuliza mtoto na nani, anakuambia ni sister yangu, na ni mtoto wake. Na amefundisha mtoto kumwambia ukifika huku unasemaga mimi ni sister yako. Siku mume wako atajua hiyo ndoa haisuluhishagi, utaenda tu. Hata mimi pasta nikisikia hapo sikai, naondokaga. Nasema hamueni amani ya Kristo ya moyoni mwenu, hilo mimi siongei. Sema amina. Kuzaa haimaanishi ni mwisho wa kuolewa. Unaweza ukaja kwa mtu wanasema upendo una nguvu kuliko mauti. Kwa hivyo ukiwa umezaa hata kama ni watoto watano na umepata mtu amekupenda, mwambie niko na watoto watano. Kabla sijaokoka nilikuwa na hanya hanya, nikaanguka huko nikapata lingine la Msomali, lingine la Sudani, lingine liko hapa, hivyo ndo nilikuwa. Sema amina. Na kwa sababu huyo ambaye amekwambia anataka kuoe alikupenda, utasikia akikwambia hakuna shida. Ukila kuku na kula na mayai. Wewe hujanipigia makofi juu hujanielewa wewe. Sema amina. Hakuna useme tu umeoa sijui umefikisha miaka 40 hautaolewa. Hata wenye miaka 50 wanaolewagwa na harusi zinafungwa. Mwambie mwenzako unanionaje? Kama ni mama, hebu angalia jirani yako mwambie we, mimi bado ni mdemu, usinione mimi nimechoka hata kama sijaolewa. Sema amina. Shida mkishajiona mmezeeka ndio mnaenda kupiga ma foundation. Ndio ukiabudu hapa saa zote. Mama, Mungu awaondolee hiyo ibada ya shetani, awape ibada ya Mungu. Usiseme amen. Mpaka nywele zinafanya ndoa yako inavunjika. Nywele tu. Mume hajakupeleka saluni ndio umeleta vita kwa nyumba. Ndio umevuruga kila kitu mpaka biashara za mzee wako zinaenda vibaya. Mpaka anafutwa kazini kwa sababu ya nywele tu za kupeleka kusukwa. Si ukae vile Mungu alikuumba. Kwani mke wangu amebadilika na nini? Hebu njoo hapa mama. Na ngoja nikuone utajipanga. Ameniambia nitasuka tu. Unaonaje? Si unaona iko poa? She's my wife. Mom, very beautiful, you know? Ishindwe kwa jina la Yesu. Sema amina. Hii kitu inakusumbua sumbua mpaka unakosa kuingia kwenye ibada saa zote. Unaweka kama ile tope ile ya kutengeneza nyumba ile inaitwaje ile ya puchi, ndio unapaka huku unajaza huku unajaza huku. Alafu unakuja kuambia kijana wetu hapa I love you. Ukienda ukioga siku hiyo tumefunga harusi, anaona ni kimzee. Hiyo urembo za kitapeli. Si ukae vile ulivyo ndio mtu akikupenda anajua vile ulivyo. Maana kila mtu alivyoumbwa ana mtu wake. Uwe mfupi, uwe unakaa, uwe unakaa, una mtu wako. Ndio maana hata viwete wanaolewa na wanafunga harusi kubwa. Ama hujaona? Sasa kitu kinachotakiwa sio foundation, ni upako. Kuna ahadi ya Mungu kwamba Mungu atakubariki. Kwa hivyo vile ulivyo umebarikiwa. Sura yako imebarikiwa, mwili wako umebarikiwa, maisha yako yamebarikiwa. Mtu angenifundisha kizungu hapa. Don't change sijui nisemeje. Kizungu, mtu anisaidie kizungu hapa. Usibadilishe uumbaji wa Mungu. Don't change nini? Don't. Kumbe karibu ningepata. Wow, I know English more than you. In Jesus name. Sema amina. Mwambie wenzako hello. Kwa Mungu alivyokuumba. Wewe unaona Mama Glory vile mweusi hapa hajaolewa. Si unaona vile amekaa hapo ako poa. Tena ameolewa na handsome. Alafu unakaa hapo na weka kama foundation. Acha hiyo. Shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Mungu kwako ni umebarikiwa. Na akikubariki hakuna wa kukulaani. Hata kama unakaa Msudanisi, hata Wasudani wanaolewa na wazungu na wanaolewa na Wakenya. Wakiwa tu weusi hivyo wamejikatakata kuna tamaduni zao. Akishaokoka Mkenya haoni kule kukatwa, anaona mtu ndani. Maana mtu wa nje haonekanagi, anaonekana ni wa ndani. Mwambie wenzako hello. Wewe ukitengeneza mtu wa nje atachakawa ndani. Tengeneza wa ndani, wa nje akue safi. Ai, sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Ndio maana makanisa mengine siku hizi wahubiri ukweli. Utaenda kwa kanisa utakuta president on the worship yote wamevaa nguo zimefika hapa. Na amevaa kile kiatu kimenyanyua huko hivi. Akinyanyuka haleluya. Mpaka anajigia waimbaji, semeni haleluya, kumbe anataka kule. Yaani una worship mwili wako. Sitaacha kulizungumza kwenye mahubiri yangu siku zote.
Nilikwambia ukija Tanzania utakuta na hubiri hivyo. Ukienda Uganda utakuta na hubiri hivyo. Na nimehubiria watu. Kuna kanisa moja nilikuwa, wacha niwapatie shuhuda. Nika